Ghafla akajitokeza nyoka mkubwa, akawaangalia wale jamaa zangu wote 13, akawahesabu mmoja baada ya mwingine, akaja kwangu pia nikiwa nakamilisha namba 14. Wakati tukiendelea kumshangaa, akammeza mwenzetu mmoja akaondoka naye, tukawa tumebaki mle ndani 13. Akarudi tena kwa wakati mwingine akawameza watu wawili mle ndani, tukawa tumeendelea kupungua hivyo hivyo, akafanya hivyo hivyo nyoka. Ilipofikia awamu ya 13 ambapo sasa tumebaki wawili na mimi naenda kukamilisha namba 14, yule bibi akanimwagia mkojo wa punda usoni na kunipaka tena kwa kile kinyesi kingine usoni. Wakati nyoka anakuja sasa kuweza kunimeza, kuweza kuniona, mimi nilikuwa namuona. Akaendelea kunitafuta tafuta huku na huko, akiwa amekasirika zaidi, mkia wake akaendelea kupigisha kwenye ukuta. Alikuwa nyoka mkubwa sana wa kutisha, na lilikuwa ni shimo refu sana. Yule bibi akiwa pembeni nami nikiwa pembeni, nyoka hakuniona. Ghafla yule nyoka alibadilika, akajitokeza umbo la mwanadamu wa kutisha sana, kutisha sana, mdomo wake ukiwa kwa pani, anaongea kutumia eneo la kwapa. Akalalamika sana, akasema yuko wapi huyu namba 14? Ni mtu muhimu sana. Niko pale pembeni, nimeshika moyo wangu unadunda sana. Baada ya hapo wakaanza kupambana yule bibi na yule nyoka. Wakati wanapambana kwa pembeni, nikaona kuna mwanga kwenye lile shimo, nikaanza kuusogelea ule mwanga. Ghafla nikaona kuna njia ngumu, nikaanza kuiendea hiyo njia. Nikatoka taratibu kwenye ile njia, mara nikajikuta niko nje juu kabisa. Sikuamini macho yangu nilipokuwa. Nilikuwa ni eneo la Kikombo kwenye mapango yanayotisha sana, bondeni kabisa huko. Nikachukua simu yangu nikawasiliana na mzee Mwaisela, nikamwelezea kilichotokea. Basi mzee akanitumia bodaboda ikanileta tena Mafinga, na hapo nikaenda maeneo ya stendi ili niweze kupanda gari la kuelekea Mgololo. Nikakuta ile Costa Superroof Doto iko pale, nikakata tiketi, nikapewa siti namba 14. Konda akaniuliza jina lako nani? Nikamwambia Man K Anthony, andika hivyo kwenye tiketi. Basi nikakaa, safari ikaanza kuelekea Mgololo. Kumbe nilikuwa naota, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 katika hospitali ama kituo cha afya ya Mgololo pale site, majira ya saa 6 za usiku alizaliwa mtu mmoja anaitwa Anthony Victor Kuyava. Ulimwengu kampa jina la Man K Anthony, mshamba wa Mgololo. It's my birthday siku hii ya leo.